ODM Raila Odinga ameendelea kupigia upato ripoti ya BBI katika kaunti ya Turkana ambapo anatarajiwa kuwepo kwa siku 3. Wandani wa Raila hata hivyo wameendelea kukosoa siasa za hasla ambazo wanasema kamwe haziwezi kufaidi yeyote na kuwa hazina manufaa kwa nchi. Mwanahabari wetu Elizabeth Mutuku wa masuala ya kisiasa anatuarifu.
Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara katika bustani ya Moi mjini Lodwar, Raila pamoja na wabunge wa chama cha Jubilee na kile cha ODM wamewarai wakazi wa kaunti hiyo kuunga mkono marekebisho ya katiba kupitia BBI kwa kuwa ina manufaa kwa jamii ya wafugaji.
Serikali haiwezi kuajiri vijana wote hapa. Sasa tumeweka kitu inaitwa Youth Development Fund, pesa ambayo inakuwa ni hazina ambayo vijana watakwenda pale wanaazima pesa huko, wanaanzisha nao biashara yao na hawalipi riba mpaka miaka 7, interest free loan ambayo vijana watakuwa wanapata hapo, ili vijana waweze kuanzisha biashara yao.
Raila kadhalika amewahakikishia wakazi wa Turkana usalama, akiahidi kuwa serikali itakabiliana na wahalifu wote wanaovuruga usalama wa eneo la Kapedo na mpakani mwa Kenya na Sudan Kusini. Aidha, viongozi hao wanasema kuwa BBI inalenga kuimarisha maisha ya vijana na kuweka miundo misingi kwa kuwawezesha vijana.
Leo tumekuja tuwaone watu wa Turkana na hii mambo ya BBI kwa watu wa Turkana. Katika kaunti ya Turkana pesa itaongezwa kutoka 15% kwenda mpaka 35%. Inamaanisha ya kwamba kama hatuna barabara ama pesa zikukuwa zinatosha ya kujenga barabara, mabarabara zitajengwa, mashule zitajengwa, mahospitali zitajengwa, vijana wetu watapata kazi, na vijana wetu wa university pia watapewa muda ya kulipa HELB.
Nataka niwaambie siri ya BBI. Leo BBI imezungumzia kila ward itakuwa inapata 5% ambayo inatoka kule treasury inakuja kwa ward inafanya miradi. Huyu mheshimiwa MCA wenu hapa hatakuwa na haja ati saizi kama sasa ati aende abembelezane na Nanok, ati oh Nanok nipatie miradi kwa wadi yangu, ati Nanok sijui nini. Pesa itakuwa inaingia nywee katika hiyo ward.
Kadhalika wamekosoa vikali mrengo wa naibu wa rais William Ruto ambao wanasema kuwa hauna msaada kwa vijana, badala yake wanalenga kudhalilisha vijana kwa kuwapa shughuli na kazi isiyo na maana na masomo waliopata.
Walisema tutazalisha kazi milioni 1 kila mwaka. Milioni 1 kila mwaka. Kazi ya kisasa, sio kazi ya wheelbarrow. Hiyo kazi mmeona hapa Turkana? Mmeona? Amesahau sasa, yeye ni kama ngiri. Anasahau kama ngiri, anasahau ati aliahidi modern jobs 1 million kila mwaka. Hata kama anasema ati baada ya handshake ndio aweze kufanya kazi. Lakini from 2013 to 2017 angekuwa amezalisha kazi milioni 5. Hiyo milioni 5 mliona?
Kwa sababu mtu ambaye anataka kuongoza nchi ya Kenya hawezi kuambia mzazi ambaye amesomesha mtoto yake mpaka university ati ile unichague nikuwe president. Nikikuwa president mtoto yako nitampatia wheelbarrow ili asukume kwa hii jua kali hii ya Turkana. Hiyo si ni burukenge? Jana nilisikia akiwa huko Kilifi County anasema baba ndio ameharibu Jubilee. Mimi nauliza yeye William Ruto, kama kuna mtu ambaye ameharibu chama ya Jubilee ni mtu ambaye anaitwa William Ruto. Mkubwa yako President Uhuru anafanya kazi, wewe unaendelea kucampaign kuanzia 2013 mpaka saa hii kutafuta political power ambayo haijulikani anatafuta wapi, kwa sababu anatafuta kama kichaa. Greed.
Sasa mtu akikuja hapa aseme uchague BBI ama uchague wheelbarrow, utachagua nini? Uchague BBI ama uchague wheelbarrow, utachagua nini?
Sema na mimi, hatutaki wilbaro, tunataka. Hatutaki wilbaro, tunataka.
Hapo kesho Raila na wabunge hao wanatarajiwa kuzuru kaunti ndogo ya Turkana Kusini na Turkana Mashariki eneo la Kakuma, na Jumapili kushiriki ibada katika kanisa la Katoliki mjini Lodwar. Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.